I've searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul.
Katika muhula huu tulio, Wakenya wengi wanajiandaa kwa kupiga kura tarehe 20, tarehe 9 mwezi wa 8. Hivyo kwamba ni vema tujiandae, tujitayarishe. Maaskofu wanapendekeza kwamba ili kuweza kufanya hivyo ni vema tuanze kwanza kujitayarisha kuhakikisha tumethibitisha zile kadi zetu za kupiga kura. IEBC nayo imejiandaa, imehakikisha mitambo inafanya kazi, imeangalia kama yale majina ya wapiga kura imedhibitika, kwa sababu bila hivyo tutaanza msongamano mwingine baada ya upigaji kura. Twaambiwa kwamba lazima sisi Wakenya tujiandae kuchagua watu waadilifu, watu ambao wana maono ya mbali, watu ambao wanaweza kuaminika, na kwamba tukatae kushirikishwa mambo ya kuleta upotovu wa amani, hasa kwa kuhongwa au kushinikizwa na wanasiasa. Kanisa la hakikisha latuambia sisi sote kama kanisa twaombwa tuwe tumejiandaa pia, na silaha yetu muhimu ni sala. Kila dhehebu, kanisa Katoliki, Uislamu, ndugu zetu Wahindi, kila mmoja anajua kwamba silaha yetu kama binadamu mbele ya Mungu ni sala. Kwa hivyo tunaombwa tujiunge na tushirikishe madhehebu yetu katika sala, na hasa katika nyakati hizi za uchaguzi. Tunashukuru sana kwamba IEBC ama kitengo cha IEBC kimepewa jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utawezekana uwe huru. Hivyo tunawaambia tunaungana nanyi, tunashinikiza kwamba muwe mmejiandaa, tusije wote tukatumbukia kwenye janga la shida iliyotuliikuta awali, kwamba mashirika yote ya serikali ambayo yanahusika kama Registrar of Political Parties, na wao wanahusika vilivyo kwa uwazi na kwa haki, kwamba polisi hawatumii nguvu kupindukia na kwamba wanafanya kazi katika minajili ya mujibu wa sheria, kwamba NCICC ama National Cohesion and Integration Commission wanajaribu kuleta Wakenya pamoja kwa minajili ya kama Wakenya, sio makabila, na kushambulia yote ambayo yanaleta mgawanyiko. Tunaitwa tuweze kukumbuka kama Wakenya, tusitenganishwe kwa minajili ya dini au kabila, kwani hayo yatuletea watu kuanza kugongana. Mambo ya kuhonga au corruption yanatuletea aibu sana nchi Kenya, kwa sababu wale wale tulio kule bunge twapigana kutetea watu wasihongwe, wasihonge, tusipoteze hela kupitia njia hii. Wengi labda wameanza kutuzunguka na kutupa mashilingi nyuma tuwachague. Refuse to be bribed, kataa usihongwe, kwa sababu kuanzia pale tayari tunavunja thibitisho la chapter 6 ya katiba yetu ambayo inasema tunahitaji watu waadilifu. Je, ukinihonga unikuchague? Huo ni uadilifu jamani? Yes, tunaelewa kuna shida ya chakula, kuna shida ya maji, kuna shida ya hela. Tukatae kuhongwa. Tunaalika tutambue kwamba sote tujihusishe katika kuleta maridhiano. What you call maridhiano ni peace among people. Kuna sehemu ambazo zimekuwa na matatizo ya jadi, sehemu tunazojua tumetaja nyingi nchini, na Marsabit tumetaja sehemu za Kerio Valley, tumetaja sehemu nyingi. Hawa tunawaomba tafadhalini, Tunapoingilia tuweze kuleta maridhiano kwa njia ambazo zinafaa za kudumu. Elimu ni njia moja ya kufanya hivyo, tumeelekeza. Tukielimisha watu wawe wamesoma kisawa, tunaomba mambo haya ya jadi ya kupigania labda wanyama, kupigania vitu yanaweza kupunguzwa. Tuendelee kutambua tunaloita insecurity, ethnic conflicts in many parts of our country, maana kwamba mapigano ya kabila. Unapochagua mtu kwa sababu ni kabila yako, unataka kuniambia mimi nikiwa naumwa na kichwa niende hospitali lazima nitafute daktari wa jamaa yangu ndio nipate matibabu, sivyo? Daktari ni daktari. Ukienda hospitali unaumwa na jino, sikosi kusema, unatafuta daktari. Is there a dentist here? Kuna mtu wa daktari anaweza kunitibu? It doesn't matter atakayetokezea, awe ni Muhindi, awe ni Mwarabu, awe ni Mwafrika, awe ni Mchina. You show your problem. We want people who can fix our problems in Kenya. Our problems are poverty. Our problems are njaa. Our problems are umaskini hohehahe, ambao sehemu nyingi katika hii miaka ya zaidi ya 50 sasa tuwe na uhuru, ingelikuwa tumeipiga vita. Tumesonga, lakini would have gone faster kama uongozi wetu ungekuwa wa wazi, wa kujali maslahi ya wanyonge. Tumalizie hapo, tunawavuta na kuwasukuma Wakenya waanze kuangalia jukumu lao la kujiandaa kupiga kura, kwamba kila mmoja wetu anawajibika. Vijana, msikubali kukaa kitako na kusema haina maana kupiga kura. Wazee, msiseme nimepiga kura ya kutosha, hata nikipiga nani ni bure. You can make a change. Unaweza kubadilisha hali hiyo. Kwa sisi maaskofu wa Kenya, napenda kusema hivi, tuingize pia mambo haya katika kushirikisha Wakristo wetu, mapadri na parokia zetu, kuingia katika mfumo na mkondo wa sala. Tutenge kila Jumapili sala, na karibuni tutaizindua sala ya kuombea baada ya kila misa, sala ya kuombea nchi yetu, sala ya kuombea amani, sala ya kuombea uchaguzi wa wazi na wa uhuru, sala ya kuombea uchaguzi na ung'amuzi wa viongozi adilifu, ili kwamba tuweze kubadilisha sura ya Kenya. Ninaelewa kwamba Kenya has been leading in many things katika maendeleo, lakini nako imewezekana kwamba tuna lead pia katika mambo mengi ambayo si mazuri. Ni wakati wa kutatua mambo haya kupitia uongozi bora. La mwisho kabisa, kama maaskofu na pia kama Secretary Generals walionao nao hapa, tunapenda kushirikisha hata watawa wetu katika manyumba ya watawa. Napendekeza watawa, najua mna nafasi za kusali, tunaomba mnaweza kutenga siku fulani adoration, prayer and adoration, one day a week. Familia, one day kila jioni mnatumia hata kama ni nusu saa kuwakumbusha watoto wako, badala ya kukimbia tunapoishi, tuombee amani and try to be part of the journey of peaceful elections katika nchi yetu ya Kenya.